Mimi na kero zangu tatu.
Ndio.
Cha kwanza, kama alivyoongea mheshimiwa wangu diwani kuhusu ajira kwa vijana, inakuwa kero sana. Yeye kufafanulia vizuri, ukienda pale kutuma application unataka hela, bila 500,000 hujapewa kazi. Hapa kuna madereva kila kitu. Na mkuu wa wilaya anatutetea sana, lakini wanapenda sana hawa ma-HR wa kuchukua hela. Sisi ambao hatuna kitu tutafanyaje? Mjomba, tunaongea ukweli. Alafu kitu cha pili kuhusu huu uwanja wa parking, sasa mvua imekatika, watupigie hata kidogo, lipa kidogo, Samota ongee naye wapige kidogo hivi. Kidogo iwe hambo hambo, mama tilie kidogo wapate riziki. Umesikia mdogo wangu? Alafu cha tatu, huyu mkurugenzi ndio kazi yake kule hela za watu. Mama yangu nafikiri unamjua mjomba, mama yangu anaendaka kule, wanaanza kumfukuza. Huyu mkurugenzi anakula hela za watu huyu. Ndio nasema ukweli. Kwanza akikaa vibaya.
We, hebu mnyang'anye maiki huyo. We, hebu mzuie wewe kwanza, wewe. We sikiliza kwanza. Sasa nyie rafiki zangu hapo, mbona mnaruhusu watu wamelewa?
Bwana mjomba, mama yangu anamfukuzaga bwana hawa.
Hebu mtafutie kiti kwanza atulie hapo. Usitukane lakini kwenye mkutano. Polisi wapo hapa watakuchukua. Njoo uombe radhi kwanza. Uombe radhi kwa kutukana. Mpe maiki aombe radhi hapo aliyowatukana.
Nisamee bure, nimekosea, lakini najaa sana.
Omba radhi.
Nisamee bure Wananzengo family.
Haya. Haya.
Karibu Nzega wewe na majengo uende.
Nzega we.